Unaweza ukafikiri ni utani, lakini hii ni hali halisi kabisa ya baadhi ya wanawake wa Mbezi Makabe, mtaa wa Msumi, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, wakihangaika kutafuta maji, huku wakieleza kuwa bila ubabe huwezi kupata maji.
Na usirudie tena hapa. Usirudie tena na
Unaipata picha? Pole pole.
Kudondoka pindi wanapopanda na maji kutoka kisimani, kupora maji kibabe, hilo ni jambo la kawaida wakiwa kisimani. Mwananchi Digital imefika katika kisima hicho kinachotoa maji ya chumvi ikiwa ni saa 5 asubuhi na kushuhudia wanawake wakiwa katika foleni ya kuchota maji hayo, huku wakieleza kuwa adha ya maji katika eneo lao ni kero ya muda mrefu. Ndoa zao zimekuwa zikiyumba kutokana na changamoto hiyo, na wakienda mbali zaidi wakieleza kuwa wanalazimika kutumia saruji ili kutakatisha maji hayo ambayo huchotwa kisimani yakiwa na tope.
Kwa majina yangu naitwa Juliet Joel Rutagwelela, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, lakini kwa sasa naishi hapa Msumi. Tangia nimehamia mwaka 1998 nimekuta hali ya maji kwa hapa Msumi kwa kweli ni ya shida. Na mpaka hivi ninavyoongea bado maji ni ya shida sana. Kama mnavyoona hapa mbele yangu, nyuma yangu kuna wamama ambao wako hapo kwenye kisima wanachota maji. Haya maji tunayoyachota ni maji ambayo kwa kweli rangi yake inatisha. Mara nyingi huwa tunatumia simenti kuyatakatisha yale maji. Tunanunua simenti labda kilo 1, ukiwa na ndoo zako kama 6 au 7 unaweka ile simenti. Ukishaweka ile simenti yale maji kidogo yanakuwa na nafuu kutakata.
Hii simenti unayoiona hii tunatumia kwenye maji na gharama yake ni kubwa. Kama mimi hapa mnavyoniona, mimi ni mjane, sina mume, sina msaada wa aina yoyote. Sina hela kusema labda ninunue maji ya kwenye matenki. Mimi huwa nashinda hapa kisimani mpaka ninapopata maji narudi nyumbani. Alafu isitoshe hii simenti tunaitumia kwenye maji, kuna kipindi natuletea madhara, ila tufanyeje tu? Tusipokunywa maji tutapata wapi maji mengine?
Tunatoka asubuhi tunaacha waume zetu vitandani, muda mwingine tunaamka hata saa 10 za usiku kwa ajili ya kuhangaika maji. Sasa kwa sababu maji ni shida, waume zetu wengine hawatuelewi. Kama mimi hapa mara nyingi huaga napigwa na mume wangu, anielewi kuhusu shida ya maji. Ananiambia huko kisimani ukienda mbona unachelewa kurudi, mnafanya nini huko? Maana unaweza ukatoka asubuhi saa 10 mpaka saa 4 au saa 5 asubuhi unachota ndoo 3 tu.
Kwa hali yetu tulivyo, sisi ni kama bado tuko kijijini, huwa tunapata shida hata kununua. Kuna wamama ambao mnaona ni wazee, wengine ni wajane, hawana wanaume, hawana watoto wa kuwasaidia. Hawezi kuwa anapata shilingi 200, 400 au 1000 ya kununua maji, na ili hali ana watoto, ana wajukuu wa kuweza kuwasaidia. Tuna mifugo, lakini unakuta hatuna hata hiyo pesa ya kuweza kufanya nini, kununua hayo maji.
Maji yetu sisi hapa tunachota usiku saa 8, saa 9 ndio tunayakuta maji. Ikishafikia saa 10 kwenda mbele utakuta maji kama hivi mnavyoona foleni za kina mama wamejaa. Na hata hivi kuna wengine wako nyumbani wanapikia watoto zao, baadaye watakuja kujiunga kwenye maji. Kwa hiyo sisi kero yetu ni hiyo.
Na alama hapa kwenye jicho hapa, na alama ya kupigwa ngumi. Nilipigwa mimi siku hiyo kwa sababu ya maji. Naambiwa mimi huku nikija huku kisimani na danga. Na hii miwa ilivyozunguka hivi wanahisi labda kuna vijana humo katikati ya miwa wanatuvizia sisi. Kumbe hamna lolote, ni maji.
Kama wanakijiji au wanamtaa wa Msumi, Mheshimiwa Rais, kama utaona taarifa hii, tunaomba mama utukumbuke, utuletee maji. Wana Msumi tunataabika.
Mama Samia, tunaomba msaada wako, utusaidie sisi wakina mama wenzako. Tunakuomba na tunalia, tuko chini ya miguu yako mama, tunaomba utusaidie.
Maji shida jamani, maji tunamuomba Mama Samia, sisi wanawake wenzake atusikilize jamani. Maji kiukweli tunateseka huku Mbezi kwetu.
Maji mpaka tuweke simenti. Hapa nilipo mimi nakwambia ndugu mwandishi, na magaga hapa. Neti zinachanika mama.
Mama yetu Samia Suluhu, sikia kilio cha wanawake. Wewe ni mwanamke mwenzetu, ni mama yetu, tunaomba utusaidie.